Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Yes, leo ni Septemba 14, 2024. Karibu sana kwenye meza magazeti kutokea hapa Brand Hotel Dodoma. Hapa nipo katika bustani safi kabisa, upepo mzuri, kibaridi fulani vya asubuhi. Nimeamka hapa Brand Hotel. Nipo hapo kusogezea magazeti yote ya michezo. Nini ambacho kimeandikwa leo kwenye magazeti ya michezo? Ikiwa michezo ya kimataifa leo inaanza, Young Africans akicheza na CBE kule nchini Ethiopia kwenye CAF Champions League. Leo nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti? Udhamini mnene sana, udhamini mkubwa kutoka Brand Hotel ndio ambayo wanasababisha meza ya magazeti inaruka live kutokea hapa. Nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epmark, kila kitu kimezingatiwa. Niko na gazeti Mwanaspoti leo na kusomea kwa njia ya mtandao. Leo sipo katika kijiwe cha magazeti, lakini niko na gazeti Habari Leo Septemba 14, 2024. Niko na gazeti Taifa Tanzania. Nini ambacho kimeandikwa leo? Endelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Hapa gazeti Mwanaspoti leo, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka kule nchini Ethiopia ambapo wako Young Africans, mchezo wa awamu ya pili kufuzu makundi, wanawania kufuzu makundi ya CAF Champions League dhidi ya CBE timu kutoka pale Ethiopia, Yanga ikiwa ugenini, ikisema kwamba sio kwa Yanga hii, sio kwa Yanga hii, kama gazeti tunavyoliona, yani sio kwa Yanga hii. Picha kubwa Stephane Aziz Ki tunaona hapo, Clement Mzize maarufu kama Walid Mzize, Chama Prince Dube, Ibrahim Bacca tunamwona na Maxi Mpia Nzengeli. Rekodi ya Yanga Ethiopia, rekodi ya Yanga Ethiopia inaonekana hapo kwenye gazeti Mwanasport. Katika kila mechi nne zilizopita za ugenini dhidi ya timu za Ethiopia, Yanga haijawahi kushinda, kwani imepoteza mbili na kutoka sare mbili. Haya, hiyo ni rekodi mbaya kidogo kwa Young Africans. Vipi leo ataanza kuandika rekodi mpya pale Ethiopia? Basi majira ya mchana mechi hii tutatazama hapa na tutakuwa live, tutafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. CAF Champions League, CBE SA versus Young Africans Sports Club versus Yanga Sports Club. Leo siku ya Jumamosi majira ya saa 9 alasiri itakuwa katika uwanja unaitwa Ababe, Addis Ababa, Ethiopia. Huu ni mchezo wa CAF Champions League, ratiba ikiwa inaonekana ndani ya gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti inasema kwamba Simba ipo tayari, Simba ipo tayari. Kikosi hicho kitashuka uwanjani kesho Jumapili kuvaana na Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Kila la heri kwa vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Simba naye ndio mchezo wake wa kwanza kwenye CAF Champions League akiwa anaanza hatua ya pili au katika ile ungwe ya pili. Pia akishinda hapa Simba, basi uhakika kwenye mechi ya nyumbani wote wakianzia ugenini, wakija kufanya vizuri moja kwa moja wanawakilisha taifa vizuri kwenda hatua sasa ya makundi, wakitafuta alama tatu kwenda hatua robo finali hapo baadaye. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti Mwanaspoti leo katika michezo na burudani ikiwa Septemba 14 linaandika hivyo. Lakini pia katika Premier League tunaona leo baadhi ya mechi zikiwa zinachezwa kule Premier League Uingereza. Hapo ratiba inaonekana kama unavyoona ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Vichwa vya habari vichache sana, lakini pia hadithi mbalimbali, bomu mkononi ikiwa inapatikana ndani ya gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Bado naendelea kukusogezea meza magazeti kutoka hapa Brand Hotel Dodoma Kisasa. Sasa hivi niko na gazeti Habari Leo, kurasa wa burudani na michezo. Kurasa wa burudani na michezo Habari Leo umeandika kwamba Yanga Wahabesh kusaka makundi. Yanga Wahabesh kusaka makundi. Lakini pia tunaona hapo habari inaandikwa kwamba Abdul Kader azikwa, atajwa weledi uzoefu, atajwa weledi uzoefu. Abdul Kader azikwa ndani ya gazeti Habari Leo, utajipatia undani wa habari hiyo. Samia aikumbuka Simba Queens. Samia aikumbuka Simba Queens. Vipi? Goli la mama pia litakuwepo Simba Queens katika michuano ya kimataifa au aikumbuka kinamna gani? Basi habari inapatikana ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Habari Leo, gazeti hili ambapo nalisoma hapa katika bustani hizi za Brand Hotel Kisasa Dodoma. Hakika ni fahari ya Dodoma hapa ambapo nilipo, ndio maana niko comfortable kabisa. Lakini pia Jux aja na neno la Kiyoruba. Jux aja na neno la Kiyoruba, ukurasa 21 na habari kamili. Tumeona ameachia brand new song akiwa na Diamond Platnumz. Zaidi ya views milioni 35 katika ngoma yao ya kwanza dhidi ya Diamond Platnumz, lakini hii ni ngoma yao ya pili, ina neno la Kiyoruba. Kurasa 21 itakupatia undani wa habari hiyo. Jux na ngoma mpya dhidi akiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona Ngushi ang'arisha Mashujaa, Ngushi aing'arisha Mashujaa, ukurasa wa 23. Mchezaji wa zamani wa Young Africans Crispin Ngushi aing'arisha Mashujaa. Kamata nakala ya gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa burudani na michezo. Moja kwa moja ndani ya gazeti Taifa Tanzania. Gazeti Taifa Tanzania leo, ishu kubwa ni sakata la Kagoma bado likiwa linaendelea, ikisema kwamba mwanasheria Yanga na mwenyekiti wa Sputanza kimeumana. Mwanasheria Yanga na mwenyekiti wa Sputanza kimeumana. Magori asema TFF wachukulieni hatua wanaosema Kagoma asimamishwa. Wachukulieni hatua wanaosema Kagoma asimamishwa. Huyo ni Magori anasema hivyo ndani ya gazeti Taifa Tanzania. Upande wa michezo una habari kamili, lakini tunaona hapo habari ndogo kabisa hapo ikionekana picha ya Kagoma, lakini pia tunaona habari ambayo inamhusu mchezaji huyo wa Simba Sports Club Yusuf Kagoma akiwa anakamata vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii na pia akiwa anakamata vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari, radio station. Yusuf Kagoma wiki hii. Refa maarufu nchini Omar Abdul Kadri afariki. Refa maarufu nchini Omar Abdul Kadri afariki, habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti Taifa Tanzania. Taifa Tanzania anasema kwamba Yanga safari ya makundi dhidi ya CBEFC leo, ukurasa wa 14 una habari kamili. Yanga yaanza safari ya makundi dhidi ya CBE leo, ukurasa wa 14 una habari kamili. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ndani ya gazeti Taifa Tanzania upande wa michezo asubuhi hii tukiwa hapa Brand Hotel Dodoma. Nimetulia zangu katika bustani nikaona nikuletee magazeti ambapo umepata taswira ya soka leo ni nini, lakini tukianza katika michezo ya kimataifa ambapo Young Africans leo anapeperusha bendera dhidi ya CBE akiwa kule nchini Ethiopia, Addis Ababa, majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Tutatazama mchezo, lakini sisi tutakuwepo live hapa hapa hoteli hii ya kifahari kabisa, fahari ya Dodoma, Brand Hotel, ambapo tangu juzi safari hii tumeianza kutoka Dar es Salaam, takriban kilomita zaidi ya 400 tukifika hapa kwa ajili ya kuweza kujionea uzuri wenyewe, lakini pia tukukaribisha katika hoteli hii pale ambapo unapofika Dodoma kwa ajili ya kikazi, lakini pia biashara zako, unahitaji sehemu tulivu, lakini pia kwa ajili ya kuspend kama uko Dodoma wewe na familia yako, sherehe mbalimbali, sehemu sahihi ni hapa Brand Hotel. Wahudumu ambao wenye weledi na ufanisi mkubwa katika kazi yao utawapata hapa, lakini pia atakuhudumia safi kabisa, unatengeneza kumbukumbu nzuri kabisa, lakini pia kurefresh akili yako. Weekend imeanza leo. Leo bwana, kuna pool party hapa pembeni yangu, kuna swimming nzuri kabisa ya kisasa, lakini pia hapa ni garden ambapo nimetulia, basi unaweza ukapata msosi mzuri kabisa popote pale ulipo katika viunga hivi vya Brand Hotel. Utasogezewa msosi na wahudumu wetu, lakini pia utaweza kuenjoy burudani za soka safi katika bar ambayo inapatikana hapa, bar safi kabisa, bar yetu ambayo pia kuna wahudumu, lakini pia mbali na hapo mtaalamu wetu wa kutengeneza cocktails yuko hapa anakusubiria tu leo pale ambapo tutapokuwa pamoja, tutapokuja kujumuika kupiga story, lakini pia tukitazama mechi mbalimbali barani Ulaya, pia tukiweza kutazama mbali na hapo tunafahamu ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans leo anatupa karata yake nyingine, Simba Sports Club kesho weekend. Kwa weekend imenoga, lakini pia weekend bila kunoga sahihi basi inanoga zaidi ikiwa hapa Brand Hotel au ukifika hapa Brand Hotel. Tembelea ukurasa wao wa Instagram Brand Hotel Dodoma kisasa hapa mtaa nyumba namba 300. Ukifika Dodoma basi unaweza kuenjoy kama mimi weekend ya leo nikiwa na mwenzangu Clinton Nepimac, tuna enjoy kwa pamoja. Lakini usisahau subscribe YouTube channel yetu, baadaye tutakupo live hapa tukizungumza na wadau mbalimbali, tazungumza pia na viongozi wa hapa, management kiujumla, tutatazama mpira hapa, lakini pia kuzungumzia soka kiujumla kutoka hapa Brand Hotel Dodoma. Hakika hii ni fahari ya Dodoma Brand Hotel. Kama bado hujafika basi nakukaribisha leo. Mimi nimejionea mwenyewe, pia na wewe uweze kujionea. Meza ya magazeti asubuhi ya leo, uwe na siku njema.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.